Ambao mnaopendwa na Bwana Yesu, na wasalimu katika jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini hapo nimeongea kwamba uchawi mpya kutoka kuzimu? Kumbukeni, kuzimu wao wanajitahidi sana kufanya juu chini ili waweze kutengeneza waabudu shetani wengi sana kupitia maeneo mbalimbali. Sasa mfano, mtu unapokuta keki inayoonekana kwa umbo la mtu na kwa sura ya mtu, tafasiri yake ni nini basi? Maana yake yani wewe hautakuwa tofauti na wale wachawi wanaokuwa wanakula nyama za watu. Kwa hiyo shetani yeye anatengeneza vitu vya namna hiyo ambavyo vinakuwa vina maagano ili mtengenezwe na nyie kuwa wachawi wanaokula nyama za watu. Na hivi mtu anaweza kujisikiaje anapoweza kufanyia labda surprise ya kitu cha namna hiyo, akawa ujiona wamemtengeneza yeye mwenyewe ndio kama keki wanamla yeye. Hivi hata wewe mwenyewe ambaye unaweza kuwa umetengenezewa hicho kidude cha hivyo, unaweza ukajisikiaje? Maanake ni sawasawa wewe umekufa sasa, wako wanakula nyama yako. Kwa hiyo huo ni uchawi. Ndio maana mnajua shetani huwa anajifichaga sana. Kwa hiyo watu wengi tusiishi katika hii dunia na ukaanza kuona kama vile vitu fulani vinavyoonekana fashion fulani, kama vile ni mambo yanayoonyesha labda kuchangamsha watu, wakati ni ujinga mtupu. Mtu wa Mungu, kaa pembeni. Hao wengi ni wana wa Anaki, wanajijua kabisa kwamba wao hata mbinguni hawawezi kuingia. Sasa hivi jamani, tuko majira mengine, tuko nyakati mbaya. Kwa hiyo mtaona vitu vingi. Mimi niliwaambia kwamba mpaka Yesu atakapokuja mtaona vitu vingi sana vya ajabu, mtaona vitu vingi. Na sasa hivi mmeona huyo wanayemuita papa wao huyo seti ndio baba yao, wala mimi hata simuiti baba hata. Kama jinsi ambavyo mmeona inasemekana kwamba amefuta Biblia huyo papa wao huyo wa Kikatoliki huyo.
Habari inayosema kwamba kufutwa kwa Biblia Takatifu na Papa Francis. Papa Francis amefuta Biblia Takatifu na amependekeza kitabu kingine mbadala. Papa Francis leo ameushangaza ulimwengu kwa kutangaza kwamba Biblia ni kitabu kilichopitwa na wakati na kwamba kinahitaji mabadiliko makubwa, kwa hiyo imefutwa rasmi.
Waroma wa Katoliki wengi tunawaambiaga jamani, nyie tunawaambiaga, tumewaambia muda mrefu lakini hamsikii. Hiyo dini hiyo sio Mungu aliyeko hapo. Sasa naamini wengi mnaanza kuona. Na kitu kingine kumbukeni, tulishawahi kuwaeleza sana vitu vingi sana kwa habari ya Waroma ni Katoliki. Kumbukeni Biblia zao. Wao ndio maana wana vitabu vyao wanavyoviita misale ya waumini, katekisimu, yani wana vitabu vyao ambavyo walivyoviandika. Vile vitabu ambapo katika Biblia Takatifu kuna kitu ambacho hapa Biblia Takatifu imeenda kueleza. Waraka wa Petro hapa, usikie kuna kitu ambacho kinachotajwa hapa, kinachozungumzwa hapa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio kawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Wana maandiko yaliyotungwa, maneno yaliyotungwa. Unasikia wanaanza kukwambia, na asiyemwamini Yesu Mwokozi amwamini ili aokoke. Alisema tusali, tusali rozari tupate amani. Aliyesema nani? Usali rozari wapi? Imeandikwa wapi? Maneno yaliyotungwa. Kipaimara, maneno yaliyotungwa kwenye Biblia hata hayamo.
Vitabu vyao vinaruhusu, ndio maana pombe wanakunywa, kwa sababu zile Biblia zao za Kikatoliki washaga zibadilisha, hazipo tena kama hizi ambazo zote tunazotumia sisi. Ndio maana wao wana misale ya waumini ambayo ni Biblia iliyochakachuliwa, wala sio hata Biblia, yaani ni kitabu ambacho kimechakachuliwa mpaka wamejaza watakatifu mle, mara sijui Makabayo sijui nani, vitabu vingi vya ajabu ajabu viko mle vimetungwa, dini za kuzimu. Kwa hiyo jamani, tuweni makini sana, tujiandae. Kumbukeni wale wanawali 10, watano wakawa wapumbavu, watano wengine walikumbuka kuweka mafuta katika taa zao. Tuwakumbuke wale wanawali, tusiwe miongoni mwa wale watano wapumbavu. Sasa hivi ni wakati wa majira ya parapanda kulia. Kwa hiyo sasa muda ndio huu, ni muda wa kujiandaa, na wale walioko nuruni watakuwa wanazidi kujua kwamba muda sasa umefika, ile walioko gizani hawataelewa. Ndio maana wengi unaweza kuambia jumbe za kweli, wanaanza kuongea comment za kijinga, kwa sababu wao wanajua ni majitu, maana ya naki hayawezi kwenda hata mbinguni. Ndio wanaanza kutoa comment za kijinga kijinga, wanajijua wao mbinguni hawaendi. Kwa hiyo kuzimu jamani haina mchezo na wanadamu. Kuzimu, kumbukeni, shetani kiongozi wao hataki mtu hata mmoja aende mbinguni. Ndio maana wao wana ajenda ya kudidimiza dunia nzima ishie kwenye moto milele kuzimu huko. Kwa hiyo tukae tu katika namna ya kitakatifu kama wana wa Mungu, ili basi tuweze kuingia katika ule uzima wa milele. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho ayaambia makanisa.